Now, a teacher at Kerugoya School for the Deaf is accused of multiple counts of defilement, prompting concerns among parents and authorities over the safety of learners. And as Ateng Kanagunda reports, the agitated parents now want the school principal transferred, accusing her of failing to address the matter. The case will be mentioned on 2nd of April 2026.
Following allegations of abuse against a learner that have raised concern among parents and authorities over security of learners at Kerugoya School for the Deaf in Kirinyaga County, a court in Kerugoya has set 2nd of April 2026 for the mention of the defilement case involving a teacher at the school.
Keep the documents safely.
The Kerugoya Senior Resident Magistrate directed that the case involving the accused teacher proceed to mention on the scheduled date as parents gathered at the Kerugoya Law Courts to follow proceedings and demand justice.
Sasa mimi upande wangu na Ministry of Education, nilipochukua hatua kupeleka mtoto wangu Kerugoya School for the Deaf, niliamini hiyo shule ni nzuri na mtoto wangu kila siku atakuwa safe. Sasa mimi kushtuka ni kwamba ati mimi nilipeleka mtoto wangu Kerugoya School for the Deaf, but the last minute nikakuja kugundua nilipelekea walimu mwanamke. Hiyo ni kitu imenistua sana. Na nikufika huko nikaambia mwalimu, basi hiyo kesi iko mbele, si unipatie OB namba, sikupewa lolote.
Accompanied by a nominated MCA, the parents called on the Ministry of Education to take decisive action and ensure accountability, urging the judiciary to provide sign language interpreters, citing barriers faced by persons with hearing impairments in accessing justice.
Nauliza tafadhali PS wa education, pia county, wakuwe active. So, kwa hiyo issue tusingoje sana, tusipeleke mbele hii maneno. Napenda kuuliza kotini bado tafadhali waandike mkalimani wa lugha ishara, wakuwe na wao, si ati unatafuta tu mtu wowote wanamleta pale. Mwingine anaweza pata information wrong, so unasema wachukue time wakuwe active hata wao bado.
Parents stated they would pursue the matter until justice is served, alleging failure by the school to issue medical reports as they raise concerns over the administration's handling of the case, with calls for the transfer of the principal.
Sisi kama wazazi tuko na uchungu sana kwa mioyo yetu kwa kile kitendo ambacho kilitendeka shuleni. Sisi tumeleta watoto wetu shuleni na we entrust those teachers watuangalilie watoto, lakini instead ya kutuangalilia watoto unakuta watoto wengine wanatendewa vitendo. And let me tell you, hawa walimu, they will give an account ya yale mambo wanafanya wakiwa shuleni.
Yeah. Mi sikuambiwa kama huyo mzazi mwingine mwenye amesema alipigiwa simu kwa 3,000. Mi nilikuja kujijulia kwamba mtoto wangu alikuwa amelepiwa, na kama hatungekuwa na free na mtoto wangu hakuna kitu angejua, hakuna kitu ningejua mimi kama mama yake.
Parents are now appealing for comprehensive investigations and assessments of all learners, warning that more cases could emerge. Ateng Kanigunda, KUTV.